Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kufuatilia Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu sasa katika kipindi maalum, kipindi cha sheria ambacho tumekiandaa hapa kwa ajili ya kuangazia tu masuala mbalimbali ya kisheria na kikatiba ambayo hivi punde tu kuna mijadala mbalimbali inaendelea. Mjadala mkubwa ambao unaoendelea hivi sasa ni kuhusu hatua ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Hamisi Juma kuongezewa ule muda ambao wengi wanasema kwamba umezidi, na mjadala huu umezidi kushika kasi baada ya mawakili waandamizi kabisa nchini Tanzania Bwana Alex Mgongolwa na Francis Stola ambao wamenogesha mjadala huu kwa kuelezea na kudadavua mambo ya sheria na katiba jinsi inavyosema, hasa inapokuwa muda umemalizika wa kustaafu wa miaka 65. Sasa kisheria na katiba wanazungumzia mambo mengi sana kuhusu swala hili. Mawakili hawa ambao ni wanachama pia wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani TLS, wamezungumza mengi na wameweza kusema yale ambao wanaona kwamba kuna baadhi ya sheria hazijatafsiriwa vizuri, lakini pia katika katiba wameweza kuzungumzia mambo mengi katika mjadala huu ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali kwenye vyombo vya habari, lakini hata mitandaoni. Tuwasikilize Bwana Francis pamoja na Alex Mgongolwa, mawakili hawa wabobevu kabisa, jinsi wanavyozungumzia mjadala huu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumwongezea muda Jaji Mkuu wa Tanzania Bwana Profesa Ibrahim Hamisi Juma.
Ya katiba imeunda, yani imemuunda Attorney General, mwanasheria mkuu wa serikali. Na ibara ya 59 ibara ndogo ya 3 imempa kazi yake kubwa mwanasheria mkuu wa serikali ni kuwa mshauri wa serikali juu ya mambo yanayohusiana na sheria. Wakati sheria ya bunge imetungwa baadaye ikisema maoni atakayoyatoa mwanasheria mkuu utakuwa ndio msimamo wa kisheria. Sasa ukilinganisha ibara namba 59 ibara ndogo ya 3 na fungu namba 23 la sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu, unaona kama zinapingana. Kwa sababu ibara 59 ibara ndogo ya 3 inasema mwanasheria mkuu wa serikali ni mshauri wa serikali. Na tunajua serikali ni nini? Ni kuanzia rais wa nchi, baraza la mawaziri, waziri mkuu, mawaziri wote na wengine. Kwa hiyo mwanasheria mkuu yeye ni mshauri. Kwa maneno mengine, mwanasheria mkuu ni mshauri wa rais pia juu ya mambo ya sheria. Kwa hiyo ile kazi yake ya ushauri haijawahi kubadilika kikatiba. Sasa kama mwanasheria mkuu atatoa maoni juu ya msimamo fulani ambao unaitwa msimamo wa serikali juu ya mambo ya sheria, je, msimamo huo una hadhi gani ukiulinganisha au ukiupambanisha na ibara namba 59? Kwa sisi tuliojifunza tunasema kwamba pale ambapo sheria ya bunge ya kawaida inakinzana na katiba, katiba ndio inafanya nini?
Ndio unakuwa mwongozo mkuu.
Ndio mwongozo mkuu. Kwa hiyo mwanasheria mkuu anabaki kuwa mshauri. Swala jingine ni kwamba ukisoma ibara ya 37 ya katiba inasema rais wa nchi halazimiki kukubaliana na ushauri wa mtu yeyote,
Mwanasheria mkuu ikiwa mmoja wapo.
Akiwa mwanasheria mkuu akiwa mmojawapo. Kwa hiyo wakati huku sheria ya bunge inasema mwanasheria atatoa maoni ambayo yatakuwa ni msimamo wa serikali, lakini ibara namba 59 inasema maoni hayo ambayo mwanasheria anatoa ni ushauri kwa serikali, na kwamba kumhusu rais, yeye halazimiki kukubaliana na ushauri wa aina yoyote wa mtu. Hiyo ni ibara ya 37. Sasa ukirudi sasa katika swala letu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Akiona kwamba jaji mkuu ambaye umri wake kustaafu ni sawasawa na jaji wa rufaa, jaji mkuu huyu asiondoke kwa mujibu wa ibara ya 120 ibara ndogo ya pili, au aendelee kuwepo kwenye ofisi kwa manufaa ya umma kwa mujibu wa ibara 120 ibara ndogo ya tatu. Maana yake hayo ni maamuzi, hata kama ameshauriwa na mtu, lakini ibara ya 37 inasema halazimiki kufuata ushauri huo. Kwa hiyo mwishoni tunakuja kuona kwamba hoja ya kwamba kuongeza muda wa jaji mkuu ambaye amefikia miaka 65 ya kustaafu, kwa kuwa jaji wa rufaa anaweza kuongezwa, basi na jaji mkuu naye anaweza kuongezwa, na mpaka hapo haitasemekana kwamba katiba imevunjwa. Na kama alivyosema rafiki yangu Lexi, wakili msomi, ni kwamba hakuna ibara wala maneno yoyote kwenye ibara yoyote katika katiba yanayosema umri wa kustaafu wa jaji mkuu ukienda kuusoma kwenye umri wa kustaafu kwa jaji wa rufaa, basi yale maneno yanayohusiana na kumbakisha jaji mkuu hayatatumika kwa jaji mkuu. Hakuna maneno yanayosema hivyo. Vinginevyo tunasema kusudio la watunga sheria, watunga katiba, wangekusudia hivyo, jaji mkuu ni sawasawa na ule wa jaji wa rufaa, isipokuwa kuendelea kukaa kwenye ofisi, maneno hayo hayatamhusu jaji mkuu. Yangekuwepo maneno ya namna hiyo, lakini hawa waliokusudia kutunga katiba na wakatunga hawakuona busara ya kuyaweka maneno hayo. Kwa maana hiyo, kama rais ndio yupo hapo, atakuuliza wewe unasema nivunje katiba, hebu niambie maneno ambayo yanasema kwamba jaji mkuu akistaafu 65 hawezi kuongezwa, yanayokataza yako wapi maneno hayo?
Hakuna maneno ya namna hiyo.
Hakuna maneno ya namna hiyo. Kwa maana hiyo, kumbakisha jaji mkuu kwenye kiti chake au kumfanya aendelee kwenye ofisi yake sio kinyume na katiba, bali ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelezo ambayo tumeyatoa.
Na labda niongeze alipoishia ndugu yangu wakili msomi Stolla, ni kwamba ugomvi au mabishano haya yote ya hoja yanatokana na kanuni mbalimbali zinazotumika katika tafsiri. Kanuni namba moja ya tafsiri ya katiba na sheria nyingine zote ni kwamba katiba unavyoitafsiri lazima uipe tafsiri patanishi, harmonious interpretation. Kwa hiyo kitendo cha kusoma kama wakili Stolla alivyokuwa anasoma ibara ya 118, ibara ya 120 kwa pamoja, anajaribu kufanya upatanisho ambao ndio uliodhamiriwa na watunga katiba hii, kwamba baada ya kukutajia umri wa kustaafu wa jaji mkuu kwenye ibara 118 ibara ndogo ya pili kwamba ni miaka 65, waliona kwa sababu watakuja kulizungumzia hili baadaye, wakasema umri wake ni sawa na umri wa kustaafu wa jaji wa mahakama ya rufani. Sasa hiki kisheria huwa tunasema si kipengele timilifu, na utimilifu huu, kutokuwa timilifu huku sio mapungufu, ni kitu cha kawaida kinachotazamiwa na kinachotumika katika utungaji wa sheria. Sasa swali la wewe mwanasheria au mtu mwingine unasema hii miaka, kwa sababu maslahi yako wewe hapo ni kujua ni miaka mingapi. Hii miaka tunaipata wapi? Unakwenda kwenye kipengele cha 120 kinatoa ufafanuzi, na kipengele hicho kimewajumuisha majaji wa rufani wote, na jaji mkuu ni moja katika majaji wa rufani, na ndiyo maana sifa za mtu kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani ni mtu yoyote ambaye ana uzoefu wa miaka 15 toka awe na sifa za kuwa wakili. Wakili ni yule ambaye ana uwezo wa kuweza kufika mahakamani na akasikilizwa mahakamani baada ya kutimiza yale masharti. Kwa hiyo ni kigezo hicho. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba inawezekana kabisa jaji mkuu akatoka nje ya mfumo wa mahakama ambayo ni mahakama ya rufani, akawa si mmoja wa majaji wale wa majaji wa rufani, akawa si mmoja wapo, akawa pale.
Akawa si mmojawapo katika wale majaji wa rufani.
Mawakili, ambacho ndicho kigezo kinachotumika. Kwa bahati mbaya watu wengi hawaoni kwamba mawakili ni moja katika makandidate au
Wa nafasi ya jaji mkuu.
hawaoni hivyo, lakini mimi nikilitazama kwa mujibu wa katiba naona na mawakili na sisi tunaonwa hivyo kwa mujibu wa hii ibara 118 inatutazama hivyo, kwa maana sisi ni moja katika hao watazamiwa, watarajiwa kushika nafasi hiyo. Sasa nini ambacho nataka kukizungumza hapa? Nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba huyu jaji mkuu ana majukumu makubwa au nafasi kubwa mbili. Moja, ndio kiongozi wa mahakama ya rufani, lakini pili, yeye ndio mkuu wa huo muhimili ambao ni idara ya mahakama. Kwa hiyo haya ni majukumu makubwa sana. Kwa hiyo mjadala huu huwezi ukasema hata siku moja kwamba ni mjadala ambao haukupaswa kuwa na joto la kutosha. Joto hili la kutosha, lakini ufahamu ndio kitu muhimu zaidi. Kujua kwamba katiba inasema nini, ibara za katiba inasema nini. Unaweza ukaipenda hoja fulani lakini haiungwi mkono na katiba. Na kama alivyosema rafiki yangu wakili Stolla ni kwamba msimamo au ushauri anaotoa mwanasheria mkuu kwa serikali sio msimamo wa tafsiri halisi ya katiba. Waweza kutokuwa msimamo halisi kwa sababu yeye ni maoni yake, kama neno linavyokwenda maoni, yeye anaishauri, opinion, yeye anaishauri serikali. Idara au mamlaka tuliyoikabidhi kuhusiana na tafsiri hizi za sheria ni mahakama. Na kuhusiana na hili kwamba je, kile kipengele 118 kipengele kidogo cha pili ni timilifu au sio timilifu, nakumbuka Mahakama Kuu imewahi kufanya uamuzi wa namna hiyo kwenye kesi moja hapa ambayo ipo Mahakama Kuu. Yule jaji alisema kwamba kipengele kile 118 kipengele kidogo cha pili si timilifu. Kwa hiyo yoyote anayesema hoja hiyo kwamba ibara 118 ibara ndogo ya pili ni ibara timilifu sio sahihi kwa mujibu wa tafsiri ya mahakama, sio tafsiri yangu na wala sio lugha yangu mimi, hii ni lugha ya mahakama yenyewe. Swala la kwanza limeulizwa kuhusiana na utaratibu wa nyongeza. Rais anafanya fanyaje hii kazi yake? Kwa nini isiwe na uwazi, umma ukafahamishwa? Katika utendaji wake wa kazi, rais anaongozwa pia na sheria. Sheria namba moja ni katiba, lakini sheria namba mbili ni ile inayotawala kazi zake za kila siku. Katika kufanya hivyo, rais anawashauri wengi. Wapo washauri wa mambo ya siasa, wapo washauri wa mambo ya sheria, wapo washauri wa mambo ya uchumi. Kwa hiyo baada ya kupata ushauri, pamoja na kwamba hafungwi mikono na ule ushauri anaotolewa, lakini mwisho wa siku lazima maamuzi yake yatawasilishwa katika maeneo yale ambayo rais anataka yafike. Kwa hiyo uendeshaji wa serikali ni uendeshaji unaopitia kwenye karatasi. Kwa hiyo wakati mwingine mambo mengine yanakuwa ni ya siri. Kwa bahati mbaya Kiswahili hakina utajiri sana wa maneno. Kwa Kiingereza wanasema confidential. Lakini neno la Kiswahili linalozungumzia siri ni kama linazungumzia secret. Sio secret, hii confidential kwa maana kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya kiutawala. Kwa hiyo sheria inamuongoza, akishafanya vile, akifanya yale maamuzi, kitu cha kwanza atawasiliana na idara husika au wizara husika na hivyo kupeleka ujumbe wake huko. Kwa hiyo kama jamii itakuja kupata, kama mtu atahoji, ana uwezo wa kuambiwa kwa mujibu wa taratibu za kiutendaji. Kwa hiyo rais hafanyi kazi kwa kupitia majukwaa, anafanya kazi kwa kupitia karatasi, na ndio utaratibu wenyewe. Lakini swala la pili kuhusiana na ridhaa, kwamba je, huyu jaji wa mahakama ya rufani sheria inataka aridhie kwa maandishi. Asiporidhia kwa maandishi, unaangalia lugha iliyotumika. Lugha iliyotumika inamlazimisha kwamba hilo ni hitajio la lazima, sio hiari. Kwa hiyo ili kumbukumbu zikae vizuri na ili ibara hiyo ya 120 ibara ndogo ya 3 iwe timilifu kwa maana ya ukamilifu wa utekelezaji, kwa hiyo ni lazima yule jaji aandike kimaandishi. Asipoikubali kimaandishi, mahitajio hayo hayajatekelezwa, hayatimizwa. Kwa hiyo hilo ni hitajio la msingi. Ridhaa hiyo kama haijatolewa, basi nyongeza hiyo itakuwa batili. Halafu umezungumzia pia mamlaka makubwa kama ulivyosema mwenyewe, Nilidhani tungeweza kuwa na muda siku nyingine tuzungumzie hii mamlaka ya rais, lakini katiba hii kwa bahati mbaya huwa tunaitazama kama ni ya watawala. Katiba hii ni ya kwetu wote. Kwa hiyo wakati mwingine watawala tunawasingizia tu. Ukisoma ule utangulizi ya katiba inasema sisi wananchi wa Tanzania kwa ridhaa yetu, kwa maamuzi yetu, hii ni katiba ya kwetu. Kwangu mimi ile sehemu imeandikwa vizuri sana, japokuwa kiushairi, is very poetry, kiushairi, na ushairi wake nafikiri ni mzuri, umepita hata wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa ni namba 2, huu ushairi uliopo kwenye utangulizi ni namba 1. Kwa hiyo hii katiba iliamua au ilidhamiria hivyo. Mahitaji ya mwaka 77 yawezekana kabisa sio mahitaji ya leo. Tukitakiwa sisi wananchi, kwa bahati nzuri katiba tofauti na sheria za kawaida. Sheria za kawaida zinatungwa na bunge, lakini katiba inatungwa na wananchi. Tukifika hatua ya kutunga katiba, haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa kuzungumziwa, lakini kwa wakati huu la kwanza kabisa, nini katiba inasema? Tukishalijua, tukifika hatua ya tunapotaka kubadilisha, tunasema katiba inasema hiki ambacho tayari tumeshakifahamu, na sisi tunachokitaka kwa wakati huu ni tofauti. Stola.
Ni sawa kabisa. Kwanza nikubaliane na maelezo yote aliyotoa wakili msomi Alex Mgongolwa. Mimi nizungumze juu ya lile swali la kwamba jaji mkuu au jaji wa rufaa akifikisha umri wa miaka 65, sasa rais akaona inafaa kumtaka aendelee, je, kuna ukomo ambao rais amepewa? Katika katiba hakuna ukomo ambao rais analazimika akiongeza aseme na kuongeza kwa miaka kadhaa. Hakuna ukomo. Na ukisoma katiba inasema jaji mhusika awe ni jaji mkuu au jaji wa rufaa, atabaki katika ofisi yake mpaka muda aliyouweka rais utakapokwisha. Kwa hiyo bado imebaki ni utashi, tunasema Kiingereza ni discretion ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mmoja, Alex akiwa jaji wa rufaa anaweza akaongezwa miaka 2, mimi nikaongezwa miezi 6, mwingine akaongezwa miaka 7. Kwa hiyo ni discretion ya rais. Na kuhusiana na utaratibu, labda niseme, nifafanue tu, niongeze maneno kidogo kwamba kuna mamlaka ya kuongeza ambayo tunaita ni substantive, mamlaka ya kuongeza. Halafu kuna utaratibu wa kuyatekeleza mamlaka yale. Sasa ile substantive, mamlaka ya kuongeza muda au kumfanya jaji mkuu au jaji wa rufani aendelee au asitoke kwenye ofisi, kwenye wadhifa wa ujaji mkuu au jaji wa rufaa, ni rais mwenyewe ameachiwa. Pamoja na kuwa atakuwa na kuna sheria kama aliyosema wakili, Presidential Affairs Act ile ilitungwa mwaka 1962 na imefanyia marekebisho mara kadhaa. Kuna kamati mbalimbali tu za kumshauri, huo ndio zinaweka huo utaratibu, lakini mwisho wa siku aliyepewa mamlaka yale kikatiba ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapo nitaka lieleweke, kuna ile mamlaka na utaratibu wa kuyatekeleza yale mamlaka. Halafu kuna jambo moja ambalo limetokea hapa, ni swali kwamba mbona mamlaka haya ni makubwa mno? Sasa kuwa makubwa hayo mamlaka au madogo inatokana na jicho ambalo linaangalia. Kama vile ukiangalia kioo cha kijani utauona mwanga ni wa kijani, ukiangalia kioo cha bluu utauona mwanga ni wa bluu. Ila kilichopo hapa kama nilivyosema, na labda kwa madhumuni ya ufasaha ningeweza kusoma hiki kipengele ibara ya 37 tuone ladha yake inasema nini kwa hii katiba ya Kiingereza. Alex, wewe utafafanua Kiswahili.
Nitafafanua, ndio.
Ibara 37 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: apart from complying with the provisions contained in this constitution and the laws of the United Republic in the performance of his duties and functions. Nafikiri his ina include her.
Kwa mujibu wa tafsiri za sheria.
Tafsiri. The president shall be free and shall not be obliged to take advice given to him by any person, save where he is required by this constitution or any other law to act in accordance with the advice given to him by any person or authority.
Kwamba katika kutekeleza majukumu yake pamoja na sheria nyingine zote kwa maana ya ushauri na kadhalika, kwamba rais hatawajibika au hatafungwa mikono na ushauri wa mtu yoyote isipokuwa pale ambapo katiba hii imeelekeza hivyo au sheria nyingine zimemwelekeza hivyo, azifuate kama zilivyo. Kwa mfano, sheria nyingine ni sheria gani? Ukitazama katiba kwamba ili jaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani aweze kutoka madarakani, kuna utaratibu, sheria imetungwa kwamba lazima iundwe tume ambayo ni ya Jumuiya ya Madola, na tume ile maoni yake au mapendekezo yake itabidi rais ayafuate vile vile. Kwa hiyo hicho ndicho kilichodhamiriwa kwenye ibara hii. Lakini katika mazingira mengine yoyote ya kawaida, pale ambapo katiba hii haimlazimishi, pale ambapo hakuna sheria mahususi ambayo inamlazimisha kwa ajili ya kufuata maamuzi fulani, rais katika utendaji wake wa kazi pamoja na kuifuata hii katiba na sheria nyingine, hatalazimika na hatafungwa mikono na ushauri wa mtu yoyote katika utendaji wake wa kazi.
Kubwa ni kwamba kuna kanuni moja ya katiba ambayo ni ya muhimu sana, inaitwa utawala wa sheria. Kwa Kiingereza wasema rule of law. Hicho ni kitu cha kwanza, kwamba tufanye kwa mujibu wa kile kilichoandikwa katika sheria. Na katiba ni sheria, tunaita katiba ni sheria kuu ya nchi pamoja na sheria nyingine. Lakini la pili, kuna taasisi au niseme au vyombo vya utawala ambavyo vimepewa mamlaka, halafu katika mamlaka yale vikapewa kitu kinaitwa utashi au discretion. Sasa kanuni kwenye sheria za utawala wanasema utashi ule, ya discretion, inatakiwa itumike kwa busara ya kimahakama, judiciously. Kwamba kuna discretion, maana yake ni uwezo wa kuchagua miongoni mwa mibadala iliyopo, to choose amongst available options. Sasa kuna viongozi, kuna taasisi ambazo zimepewa discretion, mamlaka ndio discretion. Kwa kama ni angalizo la ushauri ni kwamba ule utashi ambao mtu amepewa au chombo fulani kimepewa utumike tu kwa utashi wa kimahakama, na kama katiba inavyosema, mojawapo katika utashi wa kimahakama ni kuangalia maslahi, yani public interest. Ni kama alivyosema Alex, public interest, maslahi ya umma ya leo yanaweza yasiwe ya kesho,
Yanabadilika badilika inategemeana.
yanabadilika badilika.
Mimi langu kwenye hilo naungana kabisa mkono na wakili mwenzangu Stolla, lakini langu mimi nauona huu ni ugomvi wa tafsiri zaidi, na tafsiri kwa kawaida kila mtu huwa anaegemea kwenye tafsiri fulani ili kuweza kupata matokeo fulani, lakini uzuri wake sheria imetuongoza katika tafsiri. Kama nilivyosema mwanzoni, tafsiri ya mwanzo, labda kabla sijazungumzia hivyo, nizungumzie kwamba hii ni angalizo kwetu sisi kwamba katika kuandika sheria au katiba yetu ufasaha ni kitu muhimu sana. Clarity. Why are we insisting on the clarity? Kwa nini tunasisitiza kuhusiana na ufasaha? Ni kwa sababu ya matukio kama haya. Kama miaka 65 ingekuwa imedhamiriwa hivyo bila nyongeza, ingesemwa kama nilivyosema mwanzoni kwenye kipengele cha 118 kipengele kidogo cha pili. Kwa hiyo ufasaha huo tungeweza kuwa hatuna shida. Lakini kingine ni kwamba pia kuna kanuni ya kutafsiri sheria na katiba inayosema unaiangalia katiba au sheria hiyo kwa ujumla wake, holistically.
Usiangalie kipengele kimoja alafu kaondoka kwenda kutangaza kama unatangaza sijui kitu gani. Hivyo kisheria hayo ni makosa. Iangalie sheria ile kwa ujumla wake. Lakini kingine ni kwamba tafsiri yoyote utakayoamua kuitumia lazima wewe mwenyewe uangalie ina mantiki. Hiyo namba moja. Is it kwa kizungu wanasema it should be objective, it should be logical. Lazima ilete mantiki ambayo hata mtu anayepita huko barabarani ukimsomea vifungu hivi 118 kifungu kidogo cha pili, ambayo nadhani mimi na rafiki yangu Stolla tumejitahidi sana kufanya hivyo ili watu wakaelewa. Ukikisoma 118 kipengele kifungu kidogo cha pili, ukasoma pia ibara ya 120 1, 2, 3, unaona hii tafsiri tuliyosema ina mantiki. Lakini kingine ni kwamba lazima ionyeshe mwendelezo na patanishi kwa vifungu vingine, kwamba lazima kuwe kuna consistency, kuna mwendelezo ambao unauona kwamba ala, kumbe tafsiri hii inaungana mkono na kifungu fulani, inaungana mkono na kifungu fulani. Kwa mfano, waandishi wa hii katiba walitaka maslahi na hadhi ya jaji mkuu yafanane kabisa, kwa maana ukomo yafanane na jaji wa kawaida wa mahakama ya rufani. Na kwa kitaalamu, kwa kizungu wanasema is one among equals, yani ni mmoja katika wale, hata wakikaa kwenye maamuzi, kwa mfano watatu wanaofanya, jaji mkuu atakuwa mwenyekiti, lakini hana nguvu zinazowazidi hao wenzake wawili za kimaamuzi.
Za kimaamuzi.
Ndio maana inaitwa one among equals, ni mmoja katika watu wanaofanana. Na mwisho kabisa ambacho nakiona kwamba ni muhimu ni kwamba tafsiri hizi kwa mwananchi wa kawaida ambacho anakitaka maisha yake yatabirike. Kwa hiyo interpretation, the principle of interpretation should be predictable. Iweze kutabirika kwamba kwa hili hii ndio nafasi ya sheria au huu ndio msimamo wa sheria. Mjadala huu umefumbua macho kiasi gani? Jibu langu mimi litakuwa jepesi tu kwamba moja, leo hii mimi na wewe na sisi wanasheria tukiambiwa tukiandike upya hiki kipengele, tutakuja na majawabu tofauti. Tutakiandika vizuri zaidi kwa sababu tumeshaona mgogoro uko wapi. Kwa sisi mawakili ambao tunakwenda mahakamani kila siku, mimi na Stolla hakuna mahali ambapo tumewahi ku break kutokuwa mawakili wa kwenda mahakamani kila siku, tunakwenda. Kwa hiyo kutokana na uzoefu wetu huo wa kushindania mikataba mbalimbali, uzoefu huo wa kupambana katika hoja mbalimbali, tukitakiwa tuandike mikataba, tunatumia uzoefu wetu ule wa ubishani kule mahakamani kuifanya mikataba ikawa bora zaidi. Kwa hiyo mjadala wa namna hii ni muhimu sana. Leo hii tukiandika katiba hii upya, tutawaambia kwamba mnaona uzoefu ule unaojitokeza, na tutawapa huo uzoefu, itasaidia sana. Lakini kingine ni kwamba kwa nini mjadala huu umekuwa wa moto sana? Stolla atakuja kuongeza, lakini nasema nafasi ya jaji mkuu ni nyeti sana. Ni nyeti katika maana gani? Katika maana kwamba huu ni muhimili muhimu. Ukitazama, tukirudi nyuma kidogo tu, ukitazama wale wanafalsafa waliokuja kutuletea dhana au kanuni muhimu ya mgawanyo wa madaraka, separation of powers, ukitazama kwa undani wake, yule mwanafalsafa alikuwa anaitwa Montesquieu, alikuwa anatazama muhimili wa kutunga sheria bunge, muhimili wa kutafsiri sheria mahakama, na muhimili wa utekelezaji ambayo ni serikali. Ukiwatazama hao utakuta mahakama ikifanya kazi yake halisi kabisa, huyu ndio kaka mkuu wa hawa wote, kwa sababu maamuzi au matendo yote ya serikali yana uwezo wa kupingwa mahakamani, si ndivyo?
Ndio.
Maamuzi ya bunge na mwenendo wake una uwezo pia wa kupingwa mahakamani. Sasa katika hili changamoto zinajitokeza katika uhalisia wa utendaji. Gumzo na hoja kubwa zimekuwa ni muhimili mmoja kutaka kuingilia mwingine, na ni hoja za kawaida, ni changamoto za kawaida zilizotazamiwa hata na wanafalsafa hao waliokuwa wanatazama hii dhana.
Ni kweli kabisa kwamba kwanza niseme kwa nini hili swala limeibuka sasa tunaanza kujadili. Iwe ni kweli au si kweli, lakini misingi ya katiba Bado iko vile vile. Huwa kuna vitu vinaitwa kesi za kufikirika, hypothetical cases, lakini unaitafsiri hilo swala kulingana na msimamo wa sasa wa katiba. Ieleweke kwamba kuongezwa muda wa utumishi wa jaji aliyestaafu iwe wa mahakama kuu au wa mahakama ya rufaa si jambo geni, hutokea. Hata kuna wakati nakumbuka miaka ile nafikiri 2013 14 aliyekuwa jaji kiongozi wakati ule aliongezwa na watu wakaibua hilo jambo, ingawa halikuwa kubwa sana, halikutokeza sana kwenye mitandao ya jamii, lakini watu walikuwa wakisema kumuongeza ujaji wa mahakama kuu na kumuongeza wadhifa wa ujaji kiongozi ni vitu tofauti.
Vyombo vya habari.
Hizo hoja zilikuwepo. Kama ulivyosema ni kwamba hazikujulikana sana, hazikujitokeza sana, lakini kwa sababu sasa hivi zimejitokeza na kumekuwa na mitazamo tofauti, ndio maana tumelazimika kuja kulisema hilo. Na mwisho ni kwamba tafsiri ya mwisho sio ya kwetu mimi na Alex Mgongolwa, wala sio ya mtu mwingine yeyote. Tafsiri ambayo itatolewa sasa, ambayo itatubana sisi sote, ni kama itajitokeza kwamba swali limepelekwa mahakamani ili mahakama iweze kutoa tafsiri. Sasa mahakama ikishatoa tafsiri hiyo, ndio inakuwa tafsiri ambayo inabidi ifuatwe. Sasa sisi wengine tunazungumza kama wataalamu. Unaweza ukapeleka shauri mahakamani kwa mshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, mkapeleka hoja mahakamani, lakini mwisho wa siku mahakama inakaa na kusema tumesikiliza pande zote mbili, sasa tafsiri ya vifungu hivyo 118 na 120 kuhusu umri wa jaji mkuu ni hii. Kwa hiyo mahakama inabakisha yale mamlaka yake ya kutoa tafsiri kama kuna mitazamo inayogongana.
Naam, kama ulivyowasikia mawakili hawa wanasheria wabobevu kabisa katika mambo ya sheria, Alex Mgongolwa pamoja na Bwana Francis Stola, ambao wameeleza mengi, lakini makubwa wakisema kwa mujibu tu wa mawakili hao, wamesema jaji akifikisha umri wa kustaafu wa miaka 65 na iwapo anahitajika kuendelea na majukumu, hakuna kipengele kinachomzuia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongeza muda wa kuendelea kufanya majukumu mpaka hapo kikomo chake. Basi atakapoona inatosha, wanaweza akatafuta nafasi nyingine kwa ajili ya jaji mwingine. Hayo ndio yaliyozungumzwa na mawakili hawa wakizungumzia kwa kina kabisa mambo kadha wa kadha na kujibu baadhi ya hoja na mijadala inayoendelea katika mitandao na vyombo vingine vya habari. Ilikuwa ni kipindi maalum katika sheria na kubaini kuangazia katiba inavyosema ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Hasaidi Makala.